Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi tutajifundisha jinsi ya kutengeneza mkate wa maziwa. Mkate huu ni mtamu na ni mtamu sana. Kama unavyoona, mwisho wake utatokezea uwe kama hivyo. Basi kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana, tujifunze. Moja kwa moja tukiendelea na kutengeneza mkate wetu huu, utahitaji mahitaji kama hayo hapo. Utaeka chumvi kijiko kimoja chakula, sukari kijiko kimoja chakula, Blue Band au margarine vijiko viwili vya kula, yai moja, maji glasi moja kama hivyo, glasi tu ya kawaida. Hamira utaweka kijiko kimoja chakula. Maziwa ya uvuguvugu nimepima kikombe kimoja na nusu. Mafuta ya kula utapima kikombe nusu. Unga nimepima nusu kilo. Sasa basi, kwanza kabisa utaanza na kuchukua yale maziwa yako ya vuguvugu na utaweka hamira kijiko kimoja chakula. Pia utaweka na sukari yako. Kisha utachanganya vizuri na kufinika mchanganyiko wako kuwacha umuke kiasi cha dakika 10 ama hata 7. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na huku hamira yako ikiendelea kuumuka, basi utachukua unga wako na utatengeneza kishimo katikati kama hivyo mnavyoona hapo. Kisha utachukua chumvi yako utaweka humo ndani pamoja na mafuta yako ya kula pia utaweka hapo ndani. Pia utachukua na maji yako utaweka humo ndani ya unga wako. Na muda huo itakuwa hamira yako imeshaumuka pamoja na maziwa yako na sukari. Changanya vizuri ili kila kitu kichanganyike vizuri na upate donge la kawaida. Hakikisha unachukua muda wako mzuri wa kuchanganya unga wako vizuri ili upate mkate wako mlaini. Hauna kazi kabisa, ni rahisi sana kutengeneza mkate huu. Kanda unga wako vizuri, usiongeze maji wala chochote, wenyewe utalainika na kuwa mlaini. Pia hautaki kukandwa sana, si lazima kukanda sana. Kandia kandia hivyo hivyo mpaka utakapokuwa mlaini au mwepesi kama mtakavyoona hapo. Na hivyo basi pia utaendelea kukanda unga wako mpaka uwe mlaini zaidi. Mimi nimeukanda takriban dakika 20 mpaka 25. Na sasa basi unga wetu umekuwa mlaini kama mnavyouona, umekandika vizuri, kila kitu kimekandika vizuri. Na siri ya unga wa mkate ni wakati wa kukanda unga wako. Unga wako ukiwa mlaini basi utapata mikate milaini. Chukua mafuta kidogo, mafuta ya kula, na uweke katika bakuli lako ulilolikandia na upakaze mafuta katika bakuli lako lote, kisha uweke unga wako ulioukanda. Kisha utaufinika na kuuache uumuke kiasi cha dakika 45 au hata jisaji moja. Basi na baada ya jisaji moja unga wako utakuwa umeshaumuka kama hivyo mnavyoona hapo. Utaufungua unga wako na utaendelea na hatua inayofuata. Anza kutoa unga wako hewa iliyoingia ndani ya unga kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na ukande kande kidogo, na kisha utautoa katika bakuli lako na utauweka sehemu ambayo utakayofanyia kazi. Tengeneza donge lako vizuri, kisha chukua kisu na anza kuugawa unga wako kama hivyo mnavyoona hapo. Ugawa unga wako ili upate madonge mawili ya wastani. Kisha tutaanza na donge la kwanza. Utachukua unga utapakiza juu Na kisha utaanza kukanda unga wako mpaka unga wako, yani unatakiwa usiwe mnene wala mwembamba sana, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuukanda unga wako, basi utachukua glasi yako kama hiyo hapo mnavyoiona, kisha utaanza kutoa shapes za duara. Hakikisha kifaa chako cha kukatia, unaweza kutumia glasi ama unaweza kutumia kukikata ya donasi. Andaa sufuria yako kama hivyo utakayowekea mkate wako, kisha utachukua kidonge kidogo cha mkate ili tupate zile shapes tunazozitaka. Kisha mwishoni tutakitoa hicho kidonge. Anza kupangilia mikate yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utachukua siagi yako pamoja na brashi. Hapo siagi nimeshaiyayusha kama mnavyoiona. Na utachukua brashi yako na utaanza kupakia kwa mkate wako moja moja. Na kisha utachukua na mkate mwingine na utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mikate yako yote. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kila utakapokuweka unga wako wa mkate, basi utapakiza siagi yako. Siagi yoyote unaweza ukatumia, na ikiwa hauna siagi basi unaweza ukatumia mafuta ya kula. Kama unavyoona shape zetu zinafaa ziwe kama hivyo. Kisha utachukua kile kile kidonge na utakiweka katikati kama hapo, na kisha utaanza kupangilia mikate yako mengine ili ifuate hilo duara la kwanza. Chukua siagi na pakiza juu, na utachukua mwingine na utaendelea kuuweka kando yake mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na kama mnavyoona basi tumeshamaliza kupangilia unga wetu wa mkate kama hivyo, na uhakikishe wote umepakika siagi yako ulioyayusha. Kisha katikati nitaeka kama ua kama hilo nitakalolitengeneza hapo. Utakanda tu kama unga wa chapati, kisha utachukua kisu chako na utapasua kama hivyo, na utaanza kuikunja itokee iwe kama ua kama hivyo mnavyoiona hapo. Na utaichukua utaiweka katikati ya sufuria yako. Pia utaipakia siagi kiasi kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na sasa ufinike unga wako kiasi cha dakika 20 ili upate kuumuka tena kidogo. Na baada ya dakika 20 funua unga wako na uko tayari sasa kwa kuchomwa. Utachukua yai lako na utaanza kupakiza juu ya mkate wako. Na uhakikishe unapakiza polepole, kwani unga wakati huo utakuwa ni mlaini sana. Pakiza tu polepole mpaka utakapomaliza unga wako wote. Hauna kazi mkate huu, na ni mzuri sana, ni mlaini sana na ni mtamu sana sana ajabu. Sasa basi hakikisha umewakisha oven yako na uchome mkate wako katika moto wa 180. Unaweza ukatumia jiko la mkaa pia. Basi baada ya dakika 45 mkate wetu uko tayari kama mnavyouona. Umetokezea mzuri mashallah na ni mtamu sana. Nyumbani kwangu watu wameupenda sana sana. Please nakuomba na wewe ujaribu nyumbani kwako kisha uniambie matokeo yake. Please usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yangu, na kulike na kucomment na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Kama mnavyoona mkate huo ni mtamu na ni mtamu sana, unaweza ukatolea na kitu chochote kile unachokipendea. Asanteni tena na kwaherini, nawapenda sana.